Hiyo ni ya kwa Bwana, kwake nitang'ara. Mti wake sitakana, ni neno imara, kama kiti chake vivyo ni yake ahadi yo alivyowekewa navyo kamwe hazirudi. Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo, nina uzima, furaha daima, njoni kafura ini hapo. Msalaba ndio asili ya mema yote, nitatua mzigo hapo. Mahitaji yangu yote, magonjwa yangu yote, fadhaa zangu zote, kila kitu nitaweka hapo. Njoni kafura ini hapo, asiananiano msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo. Wote tunaosumbuka na kulemewa, kuna uzima, furaha daima. Njoni kafura ini hapo. Oh, njoni Rimana sianane aya. Oh, njoni kafura ini hapo. Yeye alibeba fadhaa zetu, yeye alibeba masumbuko yetu, yeye alibeba mateso yetu. Tumaini letu lipo kwake Bwana. Njoni kafura ini hapo. Haleluya.
Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Haleluya, mtoto wa Mungu unayenisikiliza wakati wowote mahali popote, ukiwa umetega tena katika kupokea siku hii ya 16. Ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu, kile ambacho nasikia kusema na moyo wako kabla ya ibada hii kuanza, ukiwa mahali popote pale ambapo unaponifuatilia, wakati mwingine kile ambacho tunachokikiri, kile ambacho tunachokizungumza kila wakati, kinawezekana kikawa kinafungua njia ya kwetu au kinafunga njia ya kwetu kuweza kuona kile ambacho Mungu anachoweza kukifanya katikati ya maisha kwetu. Kuna wakati tumeona ya kwamba ni kama Mungu amekaa kimya. Kuna wakati tumeona ni kwamba kama Mungu hawezi kufanya tena. Si kwa sababu hawezi kufanya, ni kwa sababu ya kile ambacho tumekifikiri kukikiri kwa kila wakati. Wakati mwingine tumetegemea akili zetu hazikutupa matunda. Wakati mwingine tukajikuta ya kuwa tunakiri yale ambayo yanayofunga njia ya Mungu kuweza kutusaidia. Unauliza, mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Nataka kuzungumza ya kwamba neno lako linasema ya kwamba mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Nikukaribishe tena katika siku hii ya leo. Ni siku ya 16 katika siku 21 tulizo nazo. Tumebakiwa na siku 5 peke yake mbele yetu, na tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu hata sasa tumeuona mkono wake, tumeona udhihirisho wake, tumeziona nguvu zake hakika zikituhudumia na kuendelea kutuhudumia kila itwapo leo. Nami nakukaribisha kwa moyo wa ibada uweze tena kupokea nguvu za Mungu katika siku ya leo na katika agenda ile ambayo Roho Mtakatifu anayotupa kuweza kusimama na kuweza kupokea kile ambacho Mungu amekusudia uweze kupokea katika siku ya leo. Maandiko yanasema ya kwamba tunza sana kile ulicho nacho ili muovu asije akakunyang'anya. Ili muovu asije akakunyang'anya. Jana tulikuwa tumepata wasaa wa kuweza kuomba kwa ajili ya kubeba ule utukufu wa Mungu, lile agano, lile sanduku la agano, ili kuyafanya maji ya mto Yordan kutupisha ili tuende ng'ambo ya pili, mahali ambapo Bwana ndipo alipotuapia, ndipo alipoweka ahadi ya kwamba ndipo tutakapofika katika ile nchi. Nami nimekuja hapa tena katika siku ya leo kukuletea agenda ile ambayo Bwana amekusudia uweze kuipokea. Na siku ya leo hatutakuwa na dakika nyingi sana. Hatutakuwa na dakika nyingi, lakini ndani yake ni kukupa maelekezo na kuweza kukupa nafasi ya kuendelea kuomba na kuomba. Najua ya kuwa Mungu atazungumza na wewe kwa namna ya kwako, lakini kujikagua ndani yako ili kuweza kujiombea kwa mzigo wapi, au kujiandaa kuomba kwa mzigo wapi, kwa sababu ya kile ambacho Mungu amekupa kuweza kusimama nacho katika mwaka huu 2024. Ninaomba tuombe. Yesu, ni wewe peke yako. Yesu, ni wewe uliye peke yako. Umebaki mwenyewe, wala hakuna mwingine wa kutusaidia. Ni wewe wa kutushindia, ni wewe wa kutushika mkono. Wakati mwingine wengine wameondoka wakatuacha peke yetu. Wakati mwingine yale tunayokutana nayo ni kama yameweza kupambana na maisha yetu. Nasi tumesogea mbele zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaomba mkono wako na tunaomba neema yako itusaidie, e Bwana, maana kuna wakati tumefika tumeona kulemewa. Tunahitaji hiyo neema yako, tunahitaji huo uweza wako. Ndio maana tumekukimbilia wewe, ndio maana tumekukimbilia wewe Bwana. Utusaidie hima, maana ni wewe peke yako, ni wewe mwenye nguvu, ni wewe mwenye uweza, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe Mungu ambaye uliyeshika uhai wetu. Ni wewe Mungu ambaye umeshika na nafsi yetu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakuomba katika siku ya leo utusaidie e Bwana, tuweze kupokea ile neema yako, tuweze kupokea ile neema yako uliyokusudia kwa ajili ya siku ya leo. Nasi tunaiombea Siku ya leo e Bwana, ukatutembelee tena zaidi ya jana, zaidi ya juzi, zaidi ya siku zote 15 zilizopita. Katika siku hii ya 16, e Bwana, ukapate Jehova Mtakatifu kujitwalia utukufu wako, kujitwalia utukufu wako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaomba neema yako e Bwana isiondoke katikati ya maisha ya kwetu, isiondoke katikati ya siku ya leo. Roho Mtakatifu, tunakuomba ujaze nguvu imani yetu, imani yetu iongezeke ndani yetu, nasi tukapate kupokea, nasi tukapate kuona huo mkono wako, hiyo neema yako ikiwa e Bwana katikati yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, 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 katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba Roho Mtakatifu nijaze kwa upya, unitumie kwa upya tena, na katika nguvu zako watu hawa wakapate kupokea uponyaji, wakapate kufufuliwa ndani yao, wakapate kuziona nguvu zako zikiwaangukia tena, na wakapate kukombolewa sawasawa na maombi yao walioiachilia katikati ya siku ya leo. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Baba, nimeomba ninakushukuru. Amen. Mtoto wa Mungu unayenisikiliza kutokea mahali popote ambapo ulipo, Bwana ametupa neema hii katika siku hii ya leo tuweze tena kutafakari ujumbe wake, lakini pia tuweze kusimama pamoja kwa ajili ya kupokea ile baraka ya msalaba ambayo Bwana amekusudia kwa ajili ya kwangu na kwa ajili ya kwako, ili mtoto wa Mungu unayenisikiliza kutokea mahali popote pale ambapo ulipo uweze kupokea ile portion ya kwako. Ndugu yangu na rafiki yangu, mtoto wa Mungu, Mungu ametupa neno tena siku ya leo kama sehemu ya kutuongoza katika kuomba, ili tuweze kukaa katika kile ambacho Mungu amekusudia tuweze kukaa nacho. Kile kitabu cha Ayubu sura ya 18 mstari wa 11. Narudia, Ayubu sura ya 18 mstari wa 11. Maandiko matakatifu yanasema hivi: matisho yatamtia hofu pande zote, na kumfukuza karibu na visigino vyake, na kumfukuza karibu na visigino vyake. Naomba kurudia, matisho yatamtia hofu pande zote, na kumfukuza karibu na visigino vyake, na kumfukuza karibu na visigino vyake. Ukiangalia vizuri kwenye ile kitabu cha Habari Njema inasema hofu kuu mtisha kila upande, humfukuza katika kila hatua, katika kila hatua, katika kila hatua. Kuna kitu nataka uweze kukiona pale. Kirudi kwenye hili neno ambalo Mungu ametupa katika siku ya leo kwenye hii Ayubu 18 mstari ule wa 11. Rudi pale kwenye ile Ayubu 18 mstari ule wa 11. Kuna kitu nataka tukiangalie pale. Kirudi kwenye ile mstari wa 9 anasema hivi, nataka uone hapa. Nataka niangalie ule mstari wa 8, kuanzia ule mstari wa 8, ule mstari wa 8, ule mstari wa 8. Biblia inasema hivi: kwani ametupwa katika wavu na miguu yake mwenyewe, naye huenda juu ya matanzi. Sikiliza mstari wa 9, tanzi litamshika kisigino chake na mtambo utamgwia. Angalia mstari wa 10, amefichiwa tanzi chini ya mtego, amewekwa njiani. Mstari wa 11 ambao ndo mstari wetu wa leo, matisho yatamtia hofu pande zote. My God, yatamtia hofu pande zote na kumfukuza karibu na visigino vyake. Nguvu zake zitaliwa na njaa, na msiba utakuwa tayari kwa kusita kwake, kwa kusita kwake. Okay, kwa kusita kwake. Sasa Utaangalia kile ambacho nachotaka kuzungumza na wewe, ya kwamba kuna kitu gani Roho Mtakatifu anasema na wewe kwenye siku hii ya leo. Na tamani uweze kutega sikio lako katika siku ya leo tunapoombea 2024. Kila silaha Roho Mtakatifu anayotupa kuitumia kuangamiza, kutupa kuinua, maana yake tunaitumia na tunaona matokeo. Sema amen. Leo hii Mungu ametupa neema ya kusimama ili kushinda hofu kama silaha ya adui inayoshambulia miguu yako ili usimiliki milki zako, ili usimiliki milki zako. Mara nyingi tumekuwa tukizungumza juu ya hofu, na hofu ni kitu ambacho huoni kikizungumzwa sana mara nyingi kama sehemu ya kukumbushwa, lakini ndiyo silaha pekee ambayo adui huitumia ili kuleta uharibifu kwenye maisha ya watu wengi sana. Kwa maana hofu ndiyo silaha inayofungulia, ndiyo silaha ya kimkakati ambayo huwa inayotumika saa nyingine kama ufunguo wa kufungulia silaha nyingine au mashambulizi mengine ya adui kwenye maisha ya watu. Nataka uone pale, rudi pale, matisho yatamtia hofu pande zote na kumfukuza karibu na visigino vyake. Nataka urudi pale, inasema ya kwamba hofu humtishia kwenye Biblia ya Habari Njema, hofu humtishia kila upande, humfuata katika hatua zake. Maana yake hofu inashughulika na hatua. Sasa nisikilize kile ambacho Mungu anataka kusema na wewe katika siku ya leo. Wote tulisoma kile kitabu cha Yoshua juzi, kuanzia juzi tuliangalia pale. Utaona kitu ambacho anaambiwa Yoshua, ile sura ya kwanza mstari wa 3. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu, nimewapa ninyi kama nilivyomwapia Musa. Kama ninyi nilivyomwapia Musa. Ukiangalia kitu anachozungumza kwenye ule mstari wa 9, nataka uangalie ule mstari wa 9. Ule mstari wa 9. Biblia inasema ya kwamba, je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Sasa nisikilize vizuri, nisikilize vizuri, usiogope wala usifadhaike. Kuna kitu kilichokuwa kinazungumzwa hapa. Kwanza, kuamini kile ambacho Mungu alichokuwa amesema na Yoshua ndicho ambacho kitakachokuwa, kwa maana ya kwamba kutambua na kuamini ya kwamba Mungu ataitumia miguu ya Yoshua ili kuweza kupitisha urithi wa wana wa Israeli kumiliki nchi ya ugeni ambayo alimwapia baba zao ya kwamba atawapa. Nisikilize vizuri. Hofu ni roho kamili ambayo kimsingi inamsaidia adui kushambulia kwa haraka maisha ya mtu kwa ghafla, maisha ya mtu kwa ghafla, ambayo kimsingi utaona anazungumza kwenye Habari Njema kushambulia hatua za mtu. Maana yake hofu inapotumika kama ufunguo na kama silaha ya adui kumsaidia kushambulia kwa haraka, maana yake ni rahisi sana kujikuta mtu akipoteza maisha, ni rahisi sana kukuta mtu akipoteza kazi, ndoa, pesa, elimu, mahusiano na kadhalika, na vitu vyote, hata kinachohusu habari ya uzao. Na hapo naomba tuzingatie vizuri. Na hapa ninataka kuzungumza na wewe kwamba ili hofu iweze kuingia ndani yako inahitaji mlango ili nayo iwe hofu. Kama unataka kuandika, andika. Ili hofu iweze kuingia ndani yako inahitaji mlango ili nayo iwe mlango wa kupitisha kitu kingine kwenye maisha ya watu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Narudia tena, ili hofu iweze kuingia ndani yako inahitaji mlango ili nayo iwe mlango. Sasa nisikilize vizuri, hofu inahitaji mlango ambao uko wazi, na mara nyingi mlango huu ni mahali ambapo imani ilipotindika au imani inapokuwa haba, ndipo hofu ingia. Utanielewa tu vizuri taratibu. Nataka tujifunze kwa taratibu ili uweze kujiombea. Hata kama nitaomba kidogo leo hii, lakini utajua kwamba kuna maeneo gani yana hitilafu na kuyashughulikia pale. Mwambie kama uko na mwenzako, mwambie mwalimu yuko darasani. Kile kitabu cha Mathayo sura ya 8 mstari wa 26, maandiko husema hivi: akawaambia, mbona mmekuwa waoga enyi wa imani haba? Mara akaondoka akazikemea pepo na bahari, kukawa shwari kuu. Kilichotengenezwa na bahari, bahari ilitengeneza mlango, ilitengeneza taarifa. Ile taarifa ndani yake ikabeba kitu kilichoashiria kutengeneza hofu ndani ya wale watu, na ile hofu ndani yake iliididimiza imani, na ile imani haikuweza kuwasaidia wale watu kuweza kupokea kile walichopaswa kupokea. Utanielewa vizuri. Biblia inasema kwenye Zaburi ya 18 mstari wa 4, kamba za mauti zilinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Nisikilize vizuri. Uovu unapokuja unatengeneza hofu. Kutokuamini ni uovu, ni makosa, ni dhambi kama dhambi nyingine. Kwa hiyo kinapotokea kutokuamini, ndani yake kunapokelewa na roho ya hofu. Tanielewa tu taratibu taratibu. Ndio maana Yoshua anaambiwa, je, si mimi niliyekuamuru usiogope? Manake akijua aliyemwamuru anatakiwa amwamini kulingana na kiwango alichomjua yule anayemwamini. Utanielewa tu taratibu nachotaka kuzungumza. Ikiwa umemjua Mungu kwa udogo, ni rahisi sana dhoruba yoyote kuja kwa sababu ya historia, kwa sababu ya jinsi ulivyoifahamu, ikawa na sauti kuu kuliko Mungu uliye naye. Utanielewa taratibu nachotaka kuzungumza. Imani huja kwa kusikia, husikia kusikia kwa neno la Kristo. Manake chochote mtu ambacho huwa anasikia huwa kinatengeneza imani. Kwa hiyo mafuriko, kamba za mauti zilikuwepo. Mauti haikuwa mbali na huyu mtu, lakini kuna kitu ambacho mafuriko ya uovu yalitengeneza taarifa ndani ya huyu mtu. Na niuliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Yesu anawaambia hivi, mbona mmekuwa waoga enyi wa imani haba? Walipoiona dhoruba, kuna kitu kilitafsiriwa ndani yako. Unaniuliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Mtu hawi juu ya kile anachopitia, mtu huwa juu ya kile anachokifikiri na kile anachokisikia. Hujanielewa anachotaka kuzungumza. Nielewe tena vizuri. Mwambie mwenzako mwalimu yuko darasani, kama uko na mwenzako hapo, au kama uko mwenyewe sema mwalimu yuko darasani. Narudia hivi, hauwezi kupitia kile ambacho, yani mara nyingi haui kwenye kile ambacho unachopitia. Mara nyingi huwa kile ambacho unachosikia na unachofikiri. Angalia, mara nyingi unachokisikia ndicho mara nyingi huwa kinachokufanya ufikiri. Sasa nisikilize vizuri. Afikirivyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kimjazacho mtu ndicho kimtokacho. Ndicho Yesu anachotaka kutufundisha hapa. Unauliza mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Kuna kitu ambacho mafuriko au dhoruba ilitengeneza sauti fulani ambayo kiasi imani yao ilitindika, na imani ilipotindika waliingiwa na woga. Ni kitu gani ambacho woga ulikuwa unatafuta? Ulikuwa unataka kutafuta kufungulia roho nyingine. Nisikilize vizuri, ndio maana nikasema Ili hofu iweze kuingia ndani yako, inahitaji mlango ili nayo iwe mlango. Upi? Maombolezo 3 mstari wa 47 inasema hivi, hofu imetujilia na shimo, ukiwa na uharibifu. Hofu akija kwenye maisha ya kwako haji peke yake, anakuja na shimo, anakuja na ukiwa. Nisikilize, kuna watu wengi wamekutana na roho za ukiwa. Mara nyingi kilichotangulia ilikuwa ni hofu. Kuna watu wengi wamekutana na uharibifu, kilichotangulia ni hofu. Ndio maana unaona Daudi anasema, kamba za mauti zilinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Sasa nisikilize vizuri, mtoto wa Mungu unayenisikiliza kutokea mahali popote ulipo, mkakati wa shetani wa haraka ni kukuingiza kwenye kile ambacho kinachoweza kuua imani ndani yako. Kipi? Maana yake ni kwamba kama anajua chanzo cha imani ni kusikia, manake kinyume cha imani ambayo ni sahihi kwako bado ni kusikia kinyume cha usahihi uliotakiwa kuwa nao. Utanielewa vizuri. Narudia tena, kama chanzo cha imani ni kusikia, imani iliyo ya usahihi hutupa mambo yaliyo sahihi. Kinyume chake, kusikia kusiko kwa usahihi hutupa mambo yasiyo sahihi. Sasa nisikilize vizuri. Mkakati wa shetani ni kuweza kuingiza kusikia kile ambacho sicho, ambacho mara nyingi sicho kilicho sahihi, kwa maana ya kufungulia roho hii ya hofu kuingia kwenye maisha kwako. Ndio maana utakuta ya kwamba kile nilichokwambia jana kwenye mto Yordan, wakati wa mavuno mto ule hufurika kuliko wakati wote. Ilikuwa ni tafsiri ya kibiblia ambayo Roho Mtakatifu alinipa kuelewa kitu jana, ya kwamba wakati wa mavuno, wakati wa kukaribia kupata, kuna vita inayo kukumba mara nyingi. Sasa nisikilize vizuri, nataka unielewe hapa, ili ukiweza kuvuka hapa kwenye maisha kwako, sanduku la agano halitaondolewa. Hatutaona Ikabodi kwenye maisha kwako. Nami nakataa Ikabodi 2024, kuondoka kwa sanduku la agano kwenye maisha kwako. Kuna hasara kubwa sanduku la agano likiondoka kwenye maisha kwako. Kwa sababu ya kitu gani? Kwa sababu ndani yake kuna kitu kitakachoachiliwa cha wewe kupoteza milki ulizokuwa nazo. Unakumbuka kwa habari ya Eli na Hofni na Fineasi, sanduku la agano lilipochukuliwa na Wafilisti walikufa. Sasa nachotaka uweze kunielewa katika siku hii ya leo, kuna kitu ambacho Mungu alichokuwa anazungumza na mimi wakati nilipokuwa najifunza hichi ambacho alikuwa ananiambia nikuletee katika siku ya leo. Unauliza, Mwalimu Mlawi, unataka kuzungumza kitu gani? Maandiko yanasema ya kwamba ukisoma vizuri kwenye ile Zaburi ya 31, ile Zaburi ya 31, ile Zaburi ya 31 inasema hivi: maana nimesikia masingizio ya wengi, hofu ziko pande zote, walioshauriana juu yangu walifanya hila wauondoe uhai wangu. Nisikilize vizuri, wachawi hawana nguvu ya kumuua mtu ambaye hana hofu ya kufa. Utanielewa kitu nachotaka kuzungumza. Kwanza, umewahi kuona watu wanaosingiziwa kufa? Umewahi kusingiziwa kufa? Okay. Umewahi kusikia kwamba fulani amekufa? Okay. Kuna roho za mauti zinazotembea na watu, zinazotafuta mlango wa hofu ili hao watu waweze kufa. Hujanielewa? Rudi kwa Daudi kule kwenye Zaburi ya 18:4, anasema kamba za mauti zilinizunguka. Manake alikuwa nazo. Kuna kila dalili alikuwa anaona kufa kufa.
Lakini mafuriko ya uovu yakamtia hofu. Yalikuwa yanatafuta nini? Kuondoa uhai wa Daudi. Sasa rudi pale kwenye ile Zaburi ya 31:13. Alisingiziwa. Alisingiziwa. Usije ukafikiria kwamba ndugu zake wakina Yusufu walivyomsingizia Yusufu amekufa kwa baba yake, na baba yake akaomboleza kifo cha mwanaye angali alikuwa yuko hai. Kwenye mkakati wa ulimwengu wa giza ulikuwa ni kwa ajili ya kumwondoa Yusufu, lakini imani ambayo Yusufu aliyokuwa nayo ndio iliyomsababisha Yusufu asiweze kuondoka. Unaniuliza, mwalimu, ulijuaje hichi kitu? Ndani ya Yusufu kulikuwa na imani, ndio maana haikuwa rahisi kwa Yusufu kukata tamaa hata aliposingiziwa na mke wa Potifa. Haikuwa rahisi kwa Yusufu kukata tamaa hata alipokuwa gerezani, alifanya kazi ya Mungu. Mtu asiyekuwa na imani juu ya Mungu aliyemwita, saa nyingine huacha kile ambacho alichotakiwa kufanya juu ya Mungu aliyemtuma. Roho ya kukata tamaa kufanya kile ulichokuwa unachofanya huingia ghafla. Na yule mtoto wa Mungu, ninachotaka kuzungumza na wewe, kuna vitu vingi vinaweza vikasingiziwa. Hii ni dalili mojawapo inayotafuta mara nyingi uhai wa watu. Okay, watu wengi wanapotaka kukuzuia usimiliki nafasi fulani kwenye ofisi, huwa na alternative nyingine, huwa na uchaguzi, huwa na option B ndani yao, ni kukuondoa uhai wako. Wakikushindwa kwenye ulimwengu wa mwili, watakutafuta kwenye ulimwengu wa roho. Wapi? Wataangalia ni kipi ambacho mara nyingi huwa unatumaini. Wakigundua ya kwamba unamtumaini Mungu, watagundua, wataanza kushambulia kile ambacho mara nyingi kilichokufanya kujenga imani yako. Utasikia mengi kuhusu imani, mahali ulipoijenga imani yako kuwa kinyume na hapo. Utanielewa vizuri tu taratibu, utanielewa taratibu vizuri. Utasikia mengi sana kuhusu mambo ambayo yanayomhusu Mungu wako kinyume chake. Okay, kinachotafutwa hapo ni kitu gani? Bado ni moyo wa mtu unaotafutwa. Ni rahisi sana kuzushiwa mambo mengi. Ni rahisi sana kusikia mambo mengi. Hata watu wengine ambao uliokuwa unawatumaini. Unajua kuna wakati mwingine shetani anaweza akakuruhusu kutengeneza tumaini lako ndani ya watu, alafu ndani yako wale watu wakakugeuka. Nisikilize vizuri, nisikilize vizuri. Hayo masingizio yanatakiwa yaje kama mkakati wa kuitandika imani yako, ambayo kiasi chake, matokeo yake baada yake unapoteza uhai wako. Nisikilize vizuri. Kama tungekutana na watu waliokufa, kamba za mauti ziliwatafuta muda mrefu, lakini kilichokuwa kinatafutwa kabla ya wao kufa ulikuwa ni hofu, na hofu ilipoingia walikufa. Nimewahi kukutana na watu kadhaa wa karibu na mimi ambao unaona kabisa kuna kamba za mauti zimewazunguka ghafla, na unaona sio jambo jepesi wao kuweza kuvuka kwenye hilo eneo, linahitaji sekunde au dakika kadhaa. Jambo la msingi sana, ukiwauliza watakwambia niliona mwisho wangu umefika. Okay, nikikutana na mazingira nawe kama hayo hapo, sitakubembeleza, nitakugombeza. Kwa maana najua nikikubembeleza wakati wa kama huo ukarizika na hali unayoiona, ni rahisi sana kukupoteza. Nimewahi kukutana na hizo hali, sio kwamba nakufundisha kitu ambacho siwezi kuwa ninakielewa. Sasa nachotaka kuzungumza na wewe ni kitu gani? Shetani atajitahidi sana kuifanya imani yako isimwamini Mungu au kumtumaini Mungu. Unanielewa kitu nachotaka kuzungumza?
Maana yake ni kwamba, ili unielewe vizuri, ogopa sana, ogopa sana hofu inayokuja kwa haraka. Nisikilize vizuri, hofu inayokuja kwa haraka huwa inatafuta kitu gani? Inataka kukuondoa kwenye tumaini ulilo nalo. Daudi anasema kwenye ile Zaburi ya 56 mstari wa 3, alafu soma ile Mithali 3:25, anasema hivi, Zaburi ile ya 56 mstari wa 3 anasema, siku ya hofu yangu nitakutumaini wewe. Siku ya hofu yangu nitakutumaini wewe. Manake siku ya hofu ya kwako ikiingia, ukipoteza tumaini, habari yako imeisha. Ndio maana kuna msisitizo kwenye Mithali 3:25, usiogope hofu ya ghafla wala uharibifu wa waovu utakapofika. Ni kitu gani ambacho nachotaka kuzungumza? Rudi pale kwenye ile Ayubu 18:11. Kinachotafutwa na adui usiweze kumiliki, familia yako isiweze kumiliki, usiweze kuona matunda ya kazi ulio nayo, usiweze kuona matunda ya kile kitu ambacho Mungu alichokupa kuwa nacho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ndio maana maandiko yanasema matisho yatamtia hofu pande zote na kumfukuza karibu na visigino. Napenda kwenye tafsiri ile ya habari njema, hofu mtisha kila upande, humfuata katika kila hatua. Kuna dalili nyingi ya kujikuta unafanya kitu uko pale pale, lakini wakati mwingine ni kama unaona vita kubwa juu ya uhai ulio nao, hauelewi ni kwa jinsi gani kinavyotokea. Nilipokuwa nasoma hii habari, nikaangalia ile Zaburi ya 23. Ukisoma vizuri ile Zaburi ya 23 ni zaburi ambayo tumekuwa tunaisoma kila siku, lakini kuna kitu kikubwa ambacho Mungu amekiachilia pale cha kutusaidia. Ukisoma vizuri ile Zaburi ya 23 ule mstari wa 3 na wa 4, maandiko yanasema hivi: huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Akizungumza mahali panapokuwa na njia, anazungumza kwenye mapito ya kwako. Sasa nisikilize vizuri. Anapozungumza juu ya mahali pa mapito ya kwako, anazungumza juu ya miguu yako. Hakuna mahali unapoweza kwenda hata katika ulimwengu wa roho isipokuwa miguu yako imehusishwa kuwa. Miguu yako ndiyo inayokupa hatua. Miguu yako ndiyo itakayoleta mabadiliko. Sasa manake ni kwamba hofu ndiyo silaha ya adui inayotumika kuzuia mabadiliko kwenye maisha ya kwako. Nauliza mwalimu, juu ya kitu gani? Juu ya uchumi ulio nao, juu ya taaluma ulio nayo, juu ya hali ya kiroho ulio nayo, juu ya chochote kile ulicho nacho. Sasa angalia ule mstari wa 4, Zaburi ile 23 mstari wa 4 anasemaje? Naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Kilichomfanya Daudi hapa asiogope mabaya ni kitu gani? Kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo vyako vyanifariji. Biblia inasema katika Ufunuo, katika kitabu kile cha kumradhi, ile Waibrania 11 mstari wa 6, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Anajua wakati mwingine tunapopita katika bonde la uvuli wa mauti, anajua nyayo zetu zinapokanyaga, na kuna wakati mwingine nyayo hazitaacha kukuambia. Nilikwambia nyayo zina uwezo wa kucommunicate, ni kama connector kati ya eneo na nafsi ya mtu. Ndio maana anazungumza, anasema huihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Mtu aliyohuishwa nafsi anapopita katika bonde la uvuli wa mauti hawezi kuogopa, kwa sababu akiogopa ile mauti iliyoko kwenye lile bonde itampata. Ni vitu vingapi ambavyo tunaweza tukawa ni mashuhuda vilivyopigwa na roho ya mauti, kwa sababu hatukuiruhusu roho ya imani ikae ndani ya mioyo yetu. Tumeiruhusu roho ya hofu ikalie maisha yetu. Hatukuruhusu kuhuishwa nafsi zetu. Tumejikuta ya kuwa maneno ya watu yanapata nafasi kubwa sana kwenye maisha ya kwetu. Unaniuliza, mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani? Niliwahi kukuambia kwamba watu wengi tumekuwa ni watumwa wa adui shetani bila kujua. Ni rahisi sana kushika neno la laana ulilolaaniwa nalo na usilisahau kwenye maisha kwako siku zako zote. Kila wakati unakumbuka lile neno, lakini ni vyepesi sana, sio vyepesi, sio rahisi kushika neno la baraka kwenye maisha kwako. Angalia vizuri, ni mtu gani aliwahi kusema ya kwamba fulani aliwahi kunibariki? Utaona, utasikia kwamba fulani aliwahi kuniambia sitakaye niongee naye. Tumejikuta tunabeba roho nyingi ndani yetu pasipo kujua. Na ndio maana kuna watu wengine mmekuwa mnaota hapa, mnaanguka kwenye mashimo. Nisikilize vizuri, vita mojawapo ya nafsi ni sambamba, ni vita ambayo mara nyingi adui amelenga kukuzika jumla jumla kwenye hayo mashimo. Ndio maana unaona ya kwamba akisema katika ile Ayubu 3:47 anasema hofu ametujilia na shimo ukiwa na uharibifu. Na wakati mwingine nafsi ndiyo eneo muhimu sana linaloletaga signal kwenye eneo la ndoto. Kwa hiyo utajikuta wakati mwingine unakaa kwenye mashimo sana, unabiringika kwenye mashimo sana. Cheki kwa habari ya afya yako, cheki kwa habari ya maisha kwako. Kuna maeneo mengi umepigwa sana. Unaniuliza, mwalimu, nataka kuzungumza kitu gani katika siku ya leo? Daudi anatukumbusha kuomba. Daudi anatukumbusha kuomba wakati ambapo hofu ilipomzukia, hofu ilipokuja. Anasema nalimtafuta Bwana, ile Zaburi ya 34 mstari wa 4, nalimtafuta Bwana akaniponya na hofu zangu zote. Maana yake katika siku ya leo tunapeleka hofu kama gonjwa. Hujanielewa? Mtu mwenye kuugua hofu anayo maradhi mengi sana ya kila aina. Sijui unanielewa kitu nachotaka kuzungumza. Kule kutokuwa sawa ndani ya mwili. Ukisikia kwamba seli fulani za mwili zimeongezeka kuliko seli fulani, tayari ni tatizo. Ukisikia pressure imepanda, tayari ni tatizo. Ukisikia pressure imeshuka, tayari ni tatizo. Ukisikia upungufu wa kitu fulani, tayari ni tatizo. Okay, nenda kwa picha ya namna hiyo. Ndio maana nataka uelewe hapa alichokuwa anazungumza Daudi, nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote. Maana yake leo hii tunataka tushughulike na gonjwa la hofu ili tusiondolewe mahali pa visigino vyetu. Rudia ile Ayubu 18:11. Matisho yatamtia hofu pande zote na kumfukuza karibu na visigino. Sasa pale kwenye visigino weka neno hatua, lakini weka neno miliki. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo utakuja kugundua ya kwamba kuna watu walipoteza vitu vilivyokuwa vya kwao kwa sababu ya hilo Iliyopata nafasi kwenye maisha kwao. Natamani nikuongoze kitu kimoja wapo ambacho ni sala ya toba. Alafu tutaomba kidogo, alafu vitu vingine nitakuachia uendelee kuomba kibinafsi. Jikague kwenye hayo maeneo, alafu utaendelea kuomba. Rudia maneno haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninaomba rehema, ninaomba na toba ya kweli, ninaomba unisamehe kwa kuwa nimetenda dhambi, kwa kuwa nimezungukwa na uovu, na ndani yangu sioni kusogea, kwa sababu bado ninahitaji ile neema yako. Unisaidie e Bwana, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Neema yako e Bwana inipe kuagana na gonjwa hili la hofu, ipate kuagana na mimi gonjwa hili la hofu. Ninaomba unisamee mahali nilipokuwa na imani haba. Ninaomba unisamee mahali ambapo imani yangu ilitindika. Ninaomba unitie nguvu ndani yangu. Ninaomba unitie uweza ndani yangu. Ninaomba ukanisaidie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Unipe ujasiri 2024. Unipe ujasiri 2024 ili niweze kushinda hofu, ili niweze kushinda hofu, ili niweze kushinda hofu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wa Nazareti aliye hai. Ninaomba e Bwana, kwa wokovu wako na kwa neema yako ukanisaidie hima, ukanisaidie hima, nipe ujasiri ndani yangu, huisha nafsi yangu ndani yangu e Bwana, huisha nafsi yangu e Bwana, katika maamuzi, katika hisia, katika akili zangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nisiogope tena, nakataa kuogopa, nakataa kutembea katika hofu. Ewe roho ya hofu, ewe ugonjwa la hofu, ewe gonjwa la hofu ambaye ni roho, achilia maisha yangu sasa, achilia mwili wangu sasa, achilia hatua zangu sasa, achilia hatua zangu sasa, hatua zangu ziachiliwe sasa, ziachiliwe sasa, ziachiliwe sasa, ziachiliwe sasa. Rapa koria basaka, ropo korobosaka, rakaterabo koria basika, rakatarabakuria basaka. Dai hizo milki zako, dai hizo hatua zako, dai hiyo miguu yako kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Tembea e Bwana kwa neema yako, tembea e Bwana kwa neema yako. Ni wewe, ni wewe, ni wewe Yawe, ni wewe Yawe, ni wewe unayetutoa hapa kwenye hiyo hofu, kwenye hiyo hofu. Imeandikwa e Bwana, matisho yanatutia hofu pande zote na kutufukuza karibu na visigino vyetu. Baba, tusaidie Bwana katika hizo miliki zetu. Mwaka huu 2024 hatutapoteza kwa njia ya hofu. Hofu ikae mbali na sisi, hofu ijitenge mbali na sisi. Naachilia hiyo dhabihu, hiyo sadaka ya Bwana, naachilia huo uweza wa Mungu aliye hai. Ututembelee e Bwana, ututembelee e Bwana, ututembelee Bwana. Kihuduma tutembelee, kiuweza tutembelee, kimamlaka tutembelee Bwana. Utembee na sisi e Bwana. Tunakata mtandao wote wa giza, kila mafuriko yoyote ya mauti, mafuriko ya uovu na kamba za mauti zilizotuzunguka, tunazikatakata, tunaziyeyusha sasa na kuzifukuzisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea hiyo anointing sasa, pokea hiyo neema sasa, pokea huo uweza sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Oh, ninaona nguvu za Bwana, ninaona nguvu za Bwana zinazorejesha ujasiri ndani yako, zinazorejesha ujasiri ndani yako, ujasiri, ujasiri, Siri katika jina la Yesu. Uweza wa Mungu unaorejesha nguvu ya kuomba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tuokoe Bwana na hiyo mikono ya watesi, tuokoe Bwana na hiyo mikono ya watenda mabaya, tuokoe Bwana na huyo mwovu shetani, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Pindua hizo meza, pindua hiyo mikataba, pindua e Bwana, pindua e Bwana. Hii tarehe ya hii siku ya 16, tarehe ya 31 ni mwisho wa mwezi wa Januari e Bwana. Kama si wewe Bwana, Israeli na aseme sasa, uliyetuwezesha kuingia tarehe 31 mwezi huu e Bwana, tunaomba uso wako uende pamoja nasi. Tunakuomba e Bwana, uchukuliane pamoja nasi, utusaidie hima, utuwezeshe hima, kwa kuwa wewe ni Bwana wetu, kwa kuwa wewe ni mfalme wetu, kwa kuwa wewe ni ngome yetu, kwa kuwa wewe ni roho yetu mwema, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ule upako wa wana wa Israeli uliokaa juu yao, wakumiliki ile nchi, wakumiliki yale maeneo, kwa jina la Yesu Kristo, naachilia upako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, wakuvushwa tena ili wavushe wengine. Lakini e Bwana, nyayo zao rapa koriba saka na miguu yao e Bwana rapa koria basika haitafukuzishwa, haitafukuzishwa. Haya ni maombi yangu kupitia roho ya hofu, kupitia roho ya mashaka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naachilia huo ukombozi sasa. Pokea, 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 pokea mpaka hapo nyumbani, pokea hapo barabarani, hapo ofisini, pokea, pokea, pokea. Ikatae roho ya hofu, ikemee roho ya hofu, kemea hilo gonjwa la hofu, ikemee, likemee, likemee lilozuia usipone, lilozuia usipate kazi, lilozuia baraka nyingi kwenye maisha kwako. Kuanzia sasa Bwana anakubarikia sasa, anakuinua tena kwa viwango vya kwake, kwa viwango vya kimbingu. Bwana anakupeleka, Bwana anakupeleka. Rabosepalakatirabasika yamandoko robosaka rapakoria basika ropokoria basaka, katika jina la Yesu. Tutetee mfalme wa falme, tutetee simba wa kabila la Yuda, tutetee Yesu mwana wa Mungu, tutetee tu ni wewe, tutetee Yesu ni wewe. Tunakutumaini tena, rejesha tumaini ndani yetu, rejesha tumaini ndani yetu, rejesha tumaini ndani yetu. Tufundishe kukutegemea wewe, tufundishe kukuangalia wewe na sio dhoruba, katika jina la Yesu. Macho yetu e Bwana yakuone wewe Bwana, yakuone wewe Bwana, ukitupigania waziwazi, ukitupigania waziwazi. Ule mguu e Bwana hautaondoshwa kwenye ile ofisi anayofanya kazi, kwenye ile biashara anayofanya kazi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sante Bwana, sante Bwana. Orabasepalakatapashote zopelekatirabazika, katika jina la Yesu. Upako, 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 neema, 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 neema ya Bwana inaachiliwa, uweza wa Bwana unaachiliwa. Ndiyo jamani, jamani, rabazopelakataya ropo koriabasaka. Kamata kifua chako, sema katika jina la Yesu. Rudia tena katika jina la Yesu, rudia tena katika jina la Yesu. Kila roho ya hofu ipate kuniachia sasa, ipate kuniachia sasa. Ewe roho ya hofu, pasuka sasa, pasuka sasa, pasuka sasa, pasuka sasa, na mapepo yako yote na majini yako yote yapate kutuachia, yapate kuondoka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunapokea hiyo neema, tunapokea hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema ya kumiliki, hiyo neema ya kutawala katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tutembelee Bwana, tutembelee Bwana. Hicho kisigino hakitafukuzwa hapo, hatafukuzwa hapo mahali pa kisigino chake katika jina la Yesu. Baba dhihirika, Baba dhihirika, Baba dhihirika, Baba dhihirika, Baba dhihirika Bwana, tumekumisi Roho Mtakatifu, dhihirika na uweza wako, dhihirika ukiponya, dhihirika ukifungua. Inua imani ya huyu mtu e Bwana, akaamini tena ya kwamba unafungua, ya kwamba unarejesha, ya kwamba unamilikisha, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sante e Bwana, kwa sababu ndani yako tunakwenda, tunaishi na kuwa na uhai wetu. Sante e Bwana, kwa sababu mambo yetu yatakuwa heri mbele zako, ni katika jina la Yesu, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sante Bwana kwa kuwa umesikia maombi haya. Baba, takabali, pokea dhabihu hizi e Bwana Mungu mtakatifu, ni nadhiri zao, ni sadaka zao za mwisho wa mwezi. Mungu mtakatifu, sadaka na dhabihu za kila aina e Bwana, ninaomba ukazikubali, kwa kuwa ni moyo wa shukrani, ni moyo wa ibada, zikubalike mbele za uso wako, wakapate kupokea e Bwana, wakapate kusikia e Bwana, na wakapate kukombolewa na maroho ya hofu ya ghafla katika mwaka huu, ya kwamba watamiliki na kutawala katika jina la Yesu Kristo. Sante kwa ajili ya kila mmoja aliyefika kwenye ibada hii e Bwana, umpe e Bwana kuheshimiwa sana, umpe e Bwana kuvushwa sana, umpe e Bwana kushika sana, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mungu e Bwana, karabosheketelipakazo rimandoko robosheketeliprakazuta yande katarabasika rabakora. Mungu mtakatifu, Mungu mtakatifu, ushikae maagano, ushikae maagano, ushikae maagano e Bwana, raboseketeliprakazota yando robosika rabakuria. Baba, huyu hata saulika katika mwaka huu, hataondoshwa mahali pa visigino vyake alipokanyaga ule upako wa kikuhani wa kugawanya kingo, wa kugawanya mto Jordan e Bwana, huo neema ikatembee na yeye, avushwe. Haya ni maombi yangu na majina yake na majina ya watoto wake na jina la kampuni aliyonayo e Bwana, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu. Baba, ukatukumbuke Baba, ukatutendea yaliyo mema. Naachilia roho ya ujasiri ndani yao, naachilia roho ya ibada ndani yao, naachilia roho ya kukuhofu wewe ndani yao. Tangu sasa e Bwana, neema yako ifunuliwe juu yao, wakapokea sawasawa na mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi nimeomba na kushukuru, amen. Mtoto wa Mungu unayenisikiliza kutokea mahali popote pale, Mungu akupe neema ya kusogea mbele zake kwa shukrani mbele zake, ikiwa leo ni mwisho wa mwezi. Ninajua watu wengi mnalo neno la shukrani kumshukuru Mungu. Hata mwezi Januari hatimaye tumefika mwisho. Mungu ametulinda kufika siku ya leo, haikuwa rahisi, lakini pia bado tuko ndani ya maombi. Ni siku ya 16 Bwana aliyotupa, na kesho tunaendelea na siku ya 17. Bwana Mungu atakulinda uingiapo na utokapo. Hautaona mabaya katika maisha kwako, bali utayaona yaliyo heri. Kila mahali popote utakapokwenda katika siku hii ya leo, ukauone mkono wa Mungu aliye hai. Wewe ni mtu wa maana sana kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Usisahau juu ya kongamano la uzao Prayer Family Prayer Network, Kilimanjaro Family Prayer Network wakishirikiana na Graceful Foundation wamekuandalia kongamano kubwa la uzao litakalofanyika pale ukumbi wa YMCA Moshi mjini, lakini pia thimu ikiwa ni zuio la lango la uzao. Usije ukasahau ya kwamba wako watumishi wengi ikiwemo mimi, watumishi wengi ambao nimeendelea kuwataja tangu siku nyingi zilizopita kupitia huduma hii na ibada hizi. Mungu wa mbinguni akubariki, aweze kukupa kujiandaa kwa ajili ya hilo kongamano kubwa litafanyika Machi 7 mpaka 10. Mungu akupe kujiandaa na tunakukaribisha sana. Lakini pia nikukaribishe kwenye magroups yetu ya WhatsApp. Kwa wale walioko nje ya magroups yetu ya WhatsApp, tunayo magroups yetu ya WhatsApp ambayo yameendelea kutujenga kiroho kila siku na kupata update mbalimbali. Lakini kuombe ya kwamba endelea kufollow account yetu ya Instagram ya Nguvu ya Maombi, lakini TikTok Nguvu ya Maombi TV. Lakini pia wewe ambaye Mungu amekupa neema ya kuona kusimama na sisi, ibada hizi ni gharama.
sio rahisi kuweza kuziendesha. Tunaitamani kuona mkono wa shirika kwa ajili ya kwako, kwa njia ya sadaka ya kwako ambayo unayomwambia Bwana kutembea na sisi, aidha kwenye agenda mbalimbali ambazo Mungu anakusemesha, lakini kibinafsi kuona kile ambacho Mungu ametupa, kusimama na wewe pasipo kuchoka ili kuweza kumuitia Bwana. Basi usimame na wewe. Tunahitaji kuwa na maboresho makubwa, ofisi za kisasa. Tunatamani kwenda kwenye kiwango cha namna hiyo, lakini bado tunaendelea na ununuzi wa vyombo, bado tunahitaji kamera za kisasa. Thamani yake kila kamera mojawapo ni zaidi ya milioni 4,600,000 mpaka milioni 5, inategemeana na ukubwa wa kamera, lakini inaanzia hapo, iliyo bora na ya kisasa. Lakini tunahitaji bado vitu vingi ambavyo hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo tumehitaji kuwa navyo. Lakini tunahitaji studio kubwa kwa ajili ya kuweza kuiamsha ile redio yetu ya online. Wale wenye radio box, ukiingia tukisearch, tuna kitu kinachoitwa radio ya Nguvu ya Maombi Radio. Iko imenyamaza kwa sababu bado tunahitaji vifaa vya kuweza kwenda hewani. Mungu akupe kuelewa hicho na kuguse ili uweze kusimama na sisi. Kama ndani yako unaguswa, unaweza tukawasiliana na mimi kwa namba 0758 306 109 au 0677968604 ili kupata utaratibu wa kile ambacho kinachoendelea. Endelea kuombea huduma hii, endelea kusimama na sisi, lakini pia tafadhali usijaribu kumjaribu Mungu wako. Wewe uliweka nadhiri na upo ndani ya magroups yetu ya WhatsApp yale ambayo ni group la nadhiri. Niendelee kukukumbusha uitangue nadhiri yako na Mungu wa mbinguni akubariki, ili tuendelee kusimama na wenzetu hawa ambao wanaorusha hizi ibada, wanaotengenezea posta na wale ambao tunaotumika nao kuweza kufanya kile ambacho Mungu anachoweza kutupa kufanya. Ni kweli tunapewa bure na tumeambiwa tutoe bure, lakini namna ya kukufikia ni gharama. Mungu wa mbinguni akutunze sana, na nanishukuru sana kuweza kuungana pamoja na sisi. Usisahau kulike hapo na kushare ibada hii kwa watu wawili watatu, kuambia kwamba mwalimu alikuwa hewani siku ya leo. Sikiliza maombi haya, ni baraka kwako, na utauona uponyaji wa Mungu juu ya maisha kwako. Like hapo, lakini pia endelea kushare. Kama wewe ni mgeni, usiache kusubscribe channel hii ili endelee kuwa baraka kwa ajili ya kwako. Tuagane na ile Galatia 6:17. Tangu sasa mtu na asinitabishe, kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu. Sina la ziada katika siku ya leo. Endelea kubarikiwa mtoto wa Mungu, na endelea kumpenda Kristo Yesu. Nguvu ya maombi, ufalme wako e Yesu ufike. Shalom.